Hello my good people, karibuni tena katika kipindi changu, katika channel yangu hii. Leo nitaenda kuelekeza jinsi ya kutengeneza toner ya mchele, ya maji ya mchele. Hii toner unaitumia ukimaliza kufanya scrub, ukimaliza kufanya mask, unaweza ukaiweka usiku kama wakati unalala, unaweza ukaitumia pia. Ni toner nzuri sana, inakufanya ngozi yako inakuwa laini, ngozi yako inakuwa na rangi moja na pia inakuwa na mvuto. Kabla sijaendelea, naomba msisahau kusubscribe jamani, naomba msubscribe hapo chini, pia mbonyeze hiyo alama ya kengele ili muweze kupata notifications kwenye vile vipindi ambavyo nitakuwa narusha, utakuwa unaviona mapema kabisa. Hapo kama unavyoona, niko na mchele wangu nimeuosha. Nauosha kama mara mbili ili niweze kutoa lile vumbi la mchele, nitoe zile takataka za juu kama kuna bakteria, kama kuna nini. Naosha niondoe ule uchafu tu wa juu. Kama mnavyoona naendelea kuosha hapo na kuku natumia hiyo chujio ambalo kila mtu analo. Na hapo nimemaliza kuosha mchele wangu, nachukua hicho container changu cha glass, naenda kuweka mchele wangu. Mchele ambao tayari nimeuosha na nimetoa, yani ukiosha sio unaufikicha sana, hapana. Utatoa hizo ingredients ambazo tunazihitaji. Unatakiwa tu uoshe vizuri tu ule vumbi la juu ndo litoke. Basi naweka kwenye chombo changu kama unavyoona hapo. Najaribu kuweka kila kitu ndani. Alafu hapo mchele wangu. Alafu sasa nitaenda kuweka maji. Nitaweka maji na pia kama hapo unavyoona hiyo ni rose water naweka ili nikate harufu. Rose water ni nzuri kwa uso na pia ina harufu nzuri. Kwa mimi naiweka ili kukata harufu ya ile maji ya mchele. Naweka maji kiasi ambayo nimeyakadiria kama unavyoona hivyo. Hayajapishana sana maji na mchele, yani imepisha tu nusu kama kinusu. Then huo ndo mchanganyiko wangu ambao nimeutengeneza kama toner. Nitaenda kuhifadhi kwa muda wa masaa 12 mpaka masaa 24. Na uweka kwenye kabati kuwa na uhifadhi kwa muda huo. Ndandang, tayari ni asubuhi na mimi niliulaza. Nilieka na nikaacha nikaenda kulala. Ni asubuhi nyingine nimeshautengeneza na huo hapo kama unavyoonekana nimeutoa kwenye kabati tayari kabisa ili niweze kutengeneza hatua za mwisho. Hapo nimechukua bakuli yangu na chujio langu pembeni na huo mchanganyiko wangu. Mchanganyiko wangu ndio huo. Nitachukua nitaumwagia kwenye hiyo bakuli hapo. Nafungua na umwaga kwenye bakuli. Nitajitahidi kusafisha mpaka kilichopo ndani kitoke.
Nazidi kutoa, natoa sasa zile ingredients za juu ambazo zitakazoenda kuwa toner. Na usaga kwa mkono kama hivyo. Unaona maji yameshabadilika, yamekuwa kama ya maziwa. Unasaga mpaka maji yanakuwa kama ya maziwa fulani. Naenda kuchuja mchanganyiko wangu. Naenda kuchuja, nachuja vizuri kabisa na chujio langu, na chujio kubwa, sina chujio dogo. Kwa wale wenye machujio madogo ya chai yale, unaweza ukachujia, ni nzuri zaidi. Na hiyo ndo toner yangu, naenda kuifunga kama mnavyoona, ndo hiyo hapo. Ni kidogo tu, na huu mchanganyiko unaweza kuutumia tu ndani ya siku 3 ukaumwaga, na kuhifadhi ni kwenye fridge. Then unatumia kama mko ndani wengi wengi, mnatumia wote tu kama toner, then mnamwaga baada ya siku 3. Mnatakiwa mweke mchanganyiko mdogo kama mnavyoona. Sasa naenda kuwaonyesha ni jinsi gani ninaenda kutumia toner yangu ya maji ya mchele. Kama mnavyoiona, hiyo ndo toner yangu hapo. Naenda kuipaka ili niweze kuendelea na vitu vyangu vingine. Naweza hii mimi napaka, then napaka na mafuta, alafu naweka makeup yangu kama siku hiyo napaka makeup. Na njia za kuhifadhi ni ziko nyingi. Kama hapo mimi nimeonyesha, nimehifadhi moja kwenye kibobo cha spray na nyingine nimehifadhi kwenye kibobo cha kawaida. Sio lazima uwe na kibobo cha spray. Hicho kibobo cha spray ni spray tu ambayo iliisha. Kwa hiyo nimekiosha vizuri, nimekitumia kama kuhifadhia toner yangu. Na wewe unaweza kufanya hivyo pia. Pamba nimetumia pamba wa kawaida tu. Kama una zile pamba special pia nzuri, lakini pamba ndo hiyo hapo nimeonyesha. Nachukua na itone, na tone uso wangu. Na jinsi ya kutumia hiyo, unaweza ukaweka hivyo, ukatumia kama hivi na touch. Jamani, hapo umeshaweka kamaski kako. Au usiku uliweka maski yako, unaweza ukaweka na toner yako ukalala. Asubuhi tena ukatone uso muda wote tu, usiku, asubuhi, unaweza ukatone uso wako. Na hiyo ukishatone hauoshi. Kama hivyo nimetone, nasubiria ikauke. Nitafunga vitu vyangu, then nitasubiri ikauke. Kama mnavyoona, nimeenda kuendelea na mambo yangu mengine, nimebana nywele zangu, nimevaa vitu vyangu vingine kwa ajili ya kwenda kazini. Sasa imekauka na ninaenda kupaka mafuta hayo ya almond oil. Jamani, hata kama una uso wa mafuta, kupaka mafuta usoni ni kitu cha lazima. Yaani unatakiwa umoisturize uso wako, la sivyo uso utakuwa hauna uhai. Unatakiwa umoisturize uso wako. Utajikuta kila siku unasema unaona unatumia malimao manini, lakini uso wako unakufa. Kwa nini? Kwa sababu uso wako wewe hauendelee kuuwekea mafuta ukaufanya uweze kung'aa na kuweka, yani uso unakuwa unarutubika. Sijui mnaelewa. Yaani ukiweka mafuta unafanya kitu fulani kinakuwa na uhai. Yaani ni kama maji, ni kama vile ua unavyokuwa unalimwagia maji. Ndio jinsi uso unavyotakiwa upakawe mafuta. Kwa hiyo nitapaka kama hivyo, nimepaka na pamba mimi kwa sababu sitaki kupaka mafuta mengi, napaka tu kiasi kwa ajili ngozi yangu ina mafuta sana sana. Yaani ukifika mchana unakuta uso wote sehemu zote mafuta yametokeza. Lakini kutokana na kwamba napaka kiasi, inanisaidia tu kufanya ngozi yangu inakuwa na uhai, yani inafufuka. Kwa hiyo nashauri hata kama una ngozi ya mafuta, jaribu kupaka mafuta kiasi.
Itakusaidia sana. Basi na kufika hapo nimefika mwisho kipindi changu cha leo. Leo nimetengeneza toner ya majiyamchele ambayo unaweza ukaijaribu ukaifanya nyumbani kwako. Ni simple na ni rahisi sana. Naomba msisahau kusubscribe hapo chini please. Kama umependa unaweza ukashare, ukalike na pia mbonyeze hiyo alama ya kengele hapo ili muweze kupata notifications katika vipindi vyangu vyote nitakavyoviposti. Mpaka wakati mwingine, bye.